Anabeba maiti ya dada yake hadi benki, si kwa huzuni, bali kwa sababu alikataliwa kutoa pesa zake. Hii siyo hadithi ya kufikirika, ni tukio halisi lililotokea India. Baada ya kuambiwa mara kwa mara, "Leta uthibitisho wa kifo," aliamua kufanya kitu ambacho hakuna mtu alitegemea. Aprili 28, wafanyakazi na wateja katika benki moja wilayani Kendujhar nchini India walipatwa na mshangao baada ya mwanaume mwenye umri wa miaka 52 alipofika kwenye benki hiyo akiwa amebeba maiti ya dada yake begani. Jitu Munda alikuwa anataka kutoa rupia 19,300 au dola 205 kutoka katika akaunti ya dada yake aliyefariki miezi 2 iliyopita. Lakini miezi michache kabla ya kifo chake, dada yake alikuwa ameuza ndama wake mmoja na kuweka rupia 19,300 katika benki ya eneo hilo. Jitu Munda alisema kuwa nilijaribu mara kadhaa kumshawishi meneja wa benki kuwa dada yangu amefariki na ninahitaji kutoa fedha kutoka kwenye akaunti yake, lakini meneja alikataa kunisikiliza na kusisitiza nilete uthibitisho wa kifo chake. Ndipo nikaleta mwili wa dada yangu kama uthibitisho. Kulingana na Jitu, aliwasili mapema katika eneo la kuchomea miili lililoko umbali wa kilomita 3 kutoka kijijini kwake, ambako alikusanya mabaki ya dada yake akayaweka kwenye mfuko kisha akayabeba hadi eneo lililopo benki hiyo. Wafanyakazi wa benki waliwaita maafisa wa polisi ambao walimshawishi Jitu kuwa matakwa yake yatashughulikiwa na kumsihi arudishe mwili wa dada yake makaburini. Kulingana na meneja wa benki hiyo, ndugu wengine wawili walikuwa wamefika kwenye benki hiyo wakitaka kutoa fedha hizo na wakatakiwa kutoa uthibitisho kuwa wana haki ya kupokea pesa za dada yao. Tarehe 28 mwezi Aprili, kiasi cha rupia 19,410 kiliwekwa kwenye akaunti ya Jitu na warithi wengine wawili. Swali ni je, alikosea au mfumo ndio ulimlazimisha kufikia hatua hiyo?